Nasikilizeni enyi washabiki wa Bwana Yusufu Diwani, namna tunavyompopotoa huyu shekhe wenu asiyekuwa na adabu katika jambo la dini ya Uislamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil kabiril mutaal dhil izzati wal jalal. Nahmaduhu fi an-na'ma'i kama nahmaduhu fil bala. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salih yarfa'uhu. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا. اللهم ثبت حجتنا وأجب دعوتنا وتقبل توبتنا يا رب العالمين. Ndugu zangu Waislamu mnaoendelea kufuatilia mjadala wetu unaoendelea baina yangu na Bwana Yusuf Diwan hadana Allah wa iyah, bado tunaendelea kumthibitishia hujja zenye nguvu zilizothibiti kutoka katika Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na aqwal za salafu salih juu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi, na kubatilisha madai ya Bwana Yusuf Diwan aliyekuja na iftira juu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni maujudun bila makan, yupo pasi na mahala. Tulimtaka Bwana Yusuf Diwan atuthibitishie madai yake hayo kwa dalili za wazi kupitia Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na aqwali za salaf. Atuthibitishie Bwana Yusuf Diwan kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko pasi na mahala. Ni salafi gani aliyemtangulia katika makala yake hayo? Lakini hakuweza kuleta hayo, hakuweza kuleta madai yake hayo kwa kututhibitishia haya tunayoyataka, na tulimhakikishia kwamba hawezi, sio yeye wala wale wanaomsapoti ambao wanamuunga mkono katika upotevu wake huo. Walishindwa waliotangulia katika madai hayo, na kila watakaokuja mfano wao hawatoweza. Na Yusufu Diwani hawezi kuthibitisha hayo kwa adilla kutoka kwa salaf. Na tukasema kwamba huyu mashiko yake anategemea kutoka sehemu nne, tukazitaja: kutoka kwenye akili yake, kujadili maandiko kupitia akili yake, au kuwatumia wanazuoni waliopinda wenye mrengo mfano wake, au kuwatumia wanawazuoni ambao walipata zaigh katika jambo hili na mfano wa hayo, lakini hana hoja zaidi ya shubhati. Sasa baada ya kuwa Bwana Yusufu Diwani zimemhemeza hoja zetu zenye nguvu zilizosheheni maneno ya salafu salih juu ya kuthibitishia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arsh, yeye badala ya kujibu hoja na kuweka wazi msimamo huo aliyokuwa nao kwa dalili kutoka katika Qur'ani na Sunna na aqwali za salaf, badala yake akaja na matusi na kejeli na kujifanya kuwa hawezi kujibizana na mimi kwa sababu sio saizi yake na mfano maneno kama haya, bali mara nyingine akidai kwamba hanisikilizi, kwamba mimi simsikilizi mpuzi huyu, siwezi kumsikiliza. Lakini mbali na hayo akawa anatumia chaka la kipindi cha balagha, lile balaa lake alilokuwa nalo, akawa anarusharusha maneno ya hapa na pale dhidi yangu, lakini na mimi alhamdulillah nikawa namjibu huko huko. Akakikimbia kipindi cha balagha, akaanza kipindi cha sarf, kwa sababu Kile kipindi cha balagha kimejaa ndani yake Qur'an na kusoma maneno ya Waarabu. Na hakika hasa Bwana Yusufu Diwani hajui Qur'ani wala hajui kusoma ibara za Kiarabu. Sasa alipoona hayo pia tumemsema sana na kumsakama na kumzodoa kwamba ni shekhe aliyejiita shekhe, lakini si shekhe kweli, kwa sababu ni mjinga katika Qur'ani, ni mjinga katika kusoma ibara za Kiarabu. Yeye akaona ufumbuzi ni kuwaokota Waarabu kwenye madampo ya Waarabu huko, alafu akatuletea sisi madamu tu wanaongea Kiarabu na wanawasema wale anawaita mawahabi, basi hao tayari ni maulamaa, ni wanawazuoni hao. Tasikia mwamba huyu anasema kadha na kadha, lakini anafanya hayo kwa sababu yeye mwenyewe hawezi kukiongea hicho Kiarabu, wala hawezi kusoma Qur'an wala kusileta istishhad za maneno ya Waarabu. Kwa hiyo akabidi awatumie wale Waarabu wazungumze, alafu yeye ajifanya anafanya tarjama. Tukamuumbua katika hilo na kumwambia acha ujanja katika jambo la dini. Sasa juzi nikamwambia kwamba hao Waarabu naowaleta ni watu waovu mfano wako, na hivyo unavyotudanganya kwamba walikuwa masalafi halafu wakastaafu wakaacha usalafi, huo ni uongo. Nikampa mfano wa bwana mmoja anaitwa Aimanu Asus. Nikamwambia huyu bwana Ayman Asus hakuwa salafi, bali huenda alikuwa ni katika mahizbi, na ndio maana anazungumza maneno haya. Lakini pia nikamjibu bwana Ayman Asus juu ya uongo wake aliyokuja nao. Tena nikamwambia Yusufu Diwani, mjibie hizi hoja wewe uliyemleta huku ili kutuzodoa sisi masalafi. Mjibie wewe, lete hoja ya kumtetea huyu bwana. Sasa bwana Yusufu Diwani kwa sababu ana akili chafu na yeye anajifanya hajui nukta ya mzozo, akaja na maneno ya urongo ya kwamba
Ukimsikia mtu anasema Ayman Asus hakuwahi kuwa salafi, ni mtu muongo.
Tena akasema kwa nguvu na hisia,
Ni mtu muongo, kadhalilika. Sasa ubaini kabisa huyu anayesema maneno haya yeye ndiye muongo na anadhalilishwa na walimu waliomfundisha Ayman Sus.
Lakini akaendelea na maneno mengine aliyezungumza, lakini mimi nimnukuu kipande hiki. Kisha akamweka yule aliyekuwa shekhe wa Aimanu Asus kwamba kuthibitisha kwamba huyu bwana anaidai kwamba Ayman Asus hajawahi kuwa salafi, huyu ni muongo, na kuonesha uongo wake ambaye ananikusudia mimi, na kuonesha uongo wake ni mwalimu wake huyu Ayman Sus, athibitisha kwamba huyu Ayman Sus alikuwa ni katika masalafi, lakini akisema masalafi uchwara.
Asusi, kwa sababu Ayman Susi alikuwa ni mwanafunzi wao na hata baba yake ni mtu anayetambulika sana kwao hawa masalafi uchwara.
Sasa mimi nataka nimwambie bwana huyu maneno yafuatayo. Kwanza kabisa inatakiwa ufahamu bwana Yusufu Diwani, ayuhal kadhab ad-dallu al-mudhill, kwamba mimi nikizungumza maneno nazungumza kwa data, siropoki kama mtu kama wewe unavotoka usingizini huko na stress zako ukaja hapo kwenye studio ukaanza kuropoka. Mimi siko hivyo. Mimi nazungumza maneno kwa data, na nikija kulisema jambo nishalifuatilia. Mimi nimefuatilia kwamba huyu Ayman Sus hakuwa salafi kabla ya hapo, yeye alikuwa ni katika mahizbi. Lakini tatizo lako we bwana Yusufu Diwani, mtu yoyote anaenda kinyume na msimamo wako katika baadhi ya mambo, basi huyo tayari ni salafi uchwara. Hicho ndio kinachokuzuzua akili. Sasa weka akili yako sawa, sikiliza maneno haya. Kwa nini tunasema hivi? Huyu shekhe wake, Ayman Asusu ana maneno yeye anayasema. Kabla ya kusikiliza maneno ya shekhe wake Ayman Sus ambaye anaitwa Sheikh Samir, huyu bwana Sheikh Samir yeye si katika masalafi. Isikilize hili kwa makini sana, na sikilizeni enyi washabiki Wa bwana Yusufu Diwani, namna tunavyompopotoa huyu shekhe wenu asiyekuwa na adabu katika jambo la dini ya Uislamu. Kuna mtu mmoja au shekhe mmoja anaitwa Ali al-Halabi. Huyu shekhe ameradiwa na wanawazuoni wa Ahlusunnati wal Jamaa kwa misimamo yake aliyokuwa nayo ya irja, wakamradi akina Sheikh Ubaid al-Jabir, akina Sheikh Yahya an-Najmi na wengineo, wamemfanyia rudud juu ya yale aliyokuwa nayo katika akadhib na kadhalika aliyokuwa nayo katika kupinda. Huyu bwana Sheikh Samir ambaye ndiyo shekhe wake bwana Ayman Sus, alipofariki Sheikh Ali al-Halabi akazungumza maneno haya katika kalima ya kumsifia Sheikh Ali al-Halabi.
والله يعني الشيخ رحمة الله عليه حقيقة فوجئنا به، بل فوجئت به الأمة حقيقة. والرجل يعني كان فاضلا وصديقي حقيقة، الله يرحمه ويحسن إليه، ونرجو الله عز وجل أن يبعث من يسد مسده، وأنه هناك بعض أهل العلم إذا فقدوا قد لا نجد من يسد مسدهم. وكان له وزن في الدعوة، في علم الحديث، في العقيدة السلفية. الرجل كان يعني سلفيا حقا بإذن الله عز وجل، ولا نزكيه على الله سبحانه وتعالى.
Asema wallahi Sheikh, rehma za Allah ziwe juu yake, hakika hasa tumeondokewa naye ghafla, bali umma umeondokewa naye ghafla. Asema hakika hasa mtu huyu alikuwa mbora, rafiki yangu hasa, Allah mrehemu, na tunamuomba Allah amlete mtu ambaye ataziba nafasi, yani pengo, ataziba pengo lake, kwa sababu kuna baadhi ya wanawazuoni wakiondoka, yani wakikosekana, huenda mara nyingi tusipate mtu akuziba pengo lake. Na alikuwa yeye na nafasi katika da'wa, katika elimu ya hadithi na aqida ya salafia. Mtu huyu alikuwa ni salafi wa haki, wala hatumtakasi. Mpaka mwisho wa maneno haya, maneno yake huyu Sheikh Samir ambaye ndio shekhe wake Ayman Sus. Sasa mtu huyu shekhe wake Ayman Sus anamsifia Sheikh Ali al-Halabi ambaye amejeruhiwa na wanazuoni wa kisalafi wa Ahlusunnati wal Jamaa juu ya misimamo aliyokuwa nayo ya irja na mengineyo. Huyu amtetea na kuona kwamba alikuwa yuko sawa, ndio maana alipofariki akamzaki na kusema kwamba Sheikh huyu alikuwa katika da'wa ya sawa na kadha na kadha. Hii ni kuonesha kwamba hata Sheikh Samir si katika salafiyun, kwa sababu anamtetea mtu wa bid'a ambaye wanawazuoni wa sunna washashuhudia juu yake, juu ya bid'a aliyokuwa nayo Sheikh Ali al-Halabi rahimahullahu ta'ala, na Allah msamehe madhambi yake. Sasa bwana Yusuf Diwani, tunapokuambia kwamba huyu bwana Ayman Susu hakuwa salafi, tuna data. Huo ni upande wa kwanza, tushakujibu. Tunakuja upande wa pili. Naftaridhu jadalan, tujalie kwamba alikuwa kweli ni salafi, alafu akabadilika akaiacha njia ya sawa, akaingia kwenye ukhurafi na akawa ni katika ghulatu sufia wanaopinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ni kigezo cha kuwa dawa salafia ni batila? Ni kigezo cha kwamba watu waliojinasibisha katika madhhab ya salafu salih wa katika batil na kuwatukana kwamba ni masalafia jadida au salafia muasira na mfano wa maneno kama haya? Basi ikiwa ni hivyo, je, wale walioritadi baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaukataa Uislamu na wakauacha, je, na wao walikuwa katika haki kwa sababu wameona ubaya wa Uislamu wakauacha wakartadi? Kwa kigezo chako hicho, yani kwa maana yako kwamba yeye anaacha usalafi akaingia katika ukhurafi huko, basi tayari hicho ni kigezo cha kwamba huu salafi, hawa masalafi yako kwenye haki. Basi hata urtaduna walioacha Uislamu baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa katika haki kwa sababu waliona Uislamu ni mbaya. Mambo yaenda hivyo, bwana Yusuf Diwani. Hivyo wewe unatumia akili kweli kwenye kujadili hoja we? Na hii ni hoja ya msingi? Aljawabu la, sio hoja ya msingi. Jambo la pili kwa bwana Yusufu Diwani alkadhab ad-dallu almudhill, Bwana huyu shekhe wake Ayman Sus, Sheikh Samir Muradi, yeye amesema maneno aliyasema akizungumza kuhusu nasaha za kumpa huyu bwana mwanafunzi wake Ayman Asus, alipokuwa akitoa nasaha kwamba amefikiwa na habari za kuhusu Ayman Asus, namna alivyokengeuka kutoka huko alikokuwa na kwenda kwenye madhhab ya Ashaira, madhhab ya Kisufi. Sasa Sheikh amesema katika maneno aliyasema, sikilizeni kwa makini.
فأقول بلى، الشيخ أيمن كان تلميذا عندي، لكن قبل 4 سنوات قبل كورونا بسنتين كورونا انقطع عنا، ثم صار يدرس وحده حتى انتقل إلى ما انتقل إليه من الأشعرية والتصوف.
Anasema Sheikh Ayman alikuwa ni mwanafunzi wetu aliyekuwa kwangu, lakini alikuwa kwangu miaka 4 kabla ya corona. Ilipoingia corona alikatika, yani akaacha kusoma kwangu au akaacha kusoma kwetu, na akawa anasoma peke yake mpaka akagura kwenda kule alikokwenda kwenye uashaira na usufi. Haya ni sehemu katika maneno aliyosema bwana huyu, bwana Sheikh nani, Sheikh Samir Muradi ambaye ni mwalimu wa Ayman As-Sus. Sasa sikilizeni, kati ya mimi na bwana Yusufu Diwani ni nani jirongo anayefaa kuwa ni kadhab na kuitwa ni kadhab ni nani? Bwana Diwani alivyokuwa ni mulabbis, akatafsiri maneno haya kwa uongo. Anasema hivi,
Huyu mwamba anasema ya kwamba Sheikh Ayman As-Sus yeye alikuwa ni mwanafunzi wangu. Hili ni gwiji la Kiwahabi, yani salafi uchwara. Anasema ya kwamba Sheikh Ayman As-Sus alikuwa ni mwanafunzi wangu, na anasema kasoma kwangu, nimemsomesha miaka 4, lakini baada ya hapo akaacha darsa hilo, akawa anasoma vitabu akifanya mukarana baina ya masalafi uchwara na baina ya masalafu salih wa kweli. Anafanya mukarana baina ya vitabu vya masalafi uchwara na vitabu vya masalafi wa kweli. Alipoacha hiyo miaka 4 na akiwa anafanya mukarana baina ya vitabu vinne, fantakala ila mantakala ilaihi, shekhe wake ambaye ni salafi uchwara anasema akaacha Ayman Susi kutoka katika usalafi uchwara, akahamia huko alipohamia. Tena akasema kabisa katika al-Ashaira as-Sufia, dhahiri kabisa amesema huyu ni mwalimu wa Sheikh Ayman As-Susi.
Sasa mimi namuuliza bwana huyu, bwana Yusufu Diwani alivyokuwa al-kadhab, wewe Yusufu Diwani, wewe al-kadhab wewe, ni wapi aliposema Sheikh wake Ayman kuwa Ayman alipoacha kusoma kwake alikuwa akisoma vitabu vya kufanya mukarana baina ya vitabu vya salafi wa kweli na salafi uchwara? Ni wapi ameyasema haya Sheikh wake Ayman As-Sus? Kama sio wewe, kama wewe sio muongo. Sasa kati ya mimi na wewe ni nani muongo? Hilo tuletee jibu. Ni nani muongo kati ya mimi na wewe? Yeye asema alipoacha kusoma kwangu. Hakusema maneno ya kwamba alipoacha usalafi, asema alipoacha kusoma kwangu. Wewe unajibu kusema alipoacha kusoma kwake, Sheikh anasema alipoacha kusoma kwake, alafu akaanza kufanya mukarana baina ya vitabu vya salafi wa kweli na hawa salafi uchwara. Ni wapi kayasema maneno haya? Acha urongo we mzee, mtu mzima wewe. Inatakiwa uwe na adabu na amana ya ilmu, na unaponukuu maneno nukuu kweli, acha kuwazuga watu kwa sababu unawaburuza mbumbumbu hao wasiojua Kiarabu. Si twamuelewa sana. Mimi maneno yote haya nayaleta bwana Yusufu Diwani, shekhe wake huyu bwana Samir, huyu bwana nani, bwana Ayman Sus, nilikuwa nishamsikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho kabla ya kuja kumzungumzia huyu Ayman As-Sus, na nishamfuatilia yeye ni nani huyu bwana huyu. Kwa hiyo nilikuwa najua, kwa sababu najua hawa mabwana wanaweza wakaja na hoja kama hizi. Kwa hiyo zimebatilika hoja zako bwana Yusufu Diwani, na umeruka patupu. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa hiyo mpaka hapa tushaona kwamba kumbe bwana Ayman Sus hakuwa katika salafiyun, hata huyo shekhe wake si katika masalafi. Kwa hiyo hilo la kwanza. Jambo la pili, tukijalia kwamba alikuwa ni salafi, kupondoka kuiacha haki akashika batili aliyokuwa nayo siyo sababu ya kutuhukumu sisi kwamba tuko katika batil, kwa sababu jambo lake la batil jambo lake mwenyewe ameamua kupondoka kuiacha, kama walivyokuwa watu Waislamu wakimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi yao alipokufa Mtume sallam, baadhi yao walirtadi na Abubakar radhiallahu anhu akawapiga vita, wengine wakataja kwenye ukafiri huko wakafa katika kufur, waliyadhu billah. Je, hiyo ni sababu ya kusema mtu akasema Uislamu wenyewe hamna kitu? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki, kuna baadhi ya watu walirtadi, ukasimama na hoja hiyo. Kwa hiyo Uislamu ukawa ni wa batil eti kwa sababu kuna baadhi ya watu walirtadi. Wewe dini waichukua wapi bwana Yusufu Diwani? Mbona unawataka kuwaburuza watu? Kwa hiyo bwana Yusufu Diwani, acha ujanja kwenye dini. Lakini jambo la pili ni we ni muongo sana, tena katika waongo, na wewe unashika namba katika waongo. Kwa sababu gani? Ulisema huwezi kunisikiliza, umenipuuza, kumbe wanisikiliza bana, alafu wajifanya kunijibu kijanja. Alafu ulivyokuwa huna adabu na jambo la amana ya dini, ulikwepa mjadala. Kiini cha mjadala ni aina Allah. Hicho ndio kiini cha mjadala. Allah yuko wapi? Je, yuko pasi na mahala au yuko juu ya arshi? Huo ndio mjadala wetu. Kwa hiyo wewe ukiona upenyo upenyo fulani kana kwamba kuna jambo unaweza kupumua pumua, wajifanya kujibu, warusharusha maneno, lakini kiini cha mjadala ukijadili, tunataka kujua bwana Yusufu Diwani, Allah yuko wapi? Je, madai yako ya kusema Allahu maujudun bila makan ni ya haki? Njoo uthibitishe hayo. Hiyo ndio maudhui yetu. Haya mambo ya Ayman Sus tuliyaingiza baada ya kuwa umemleta na kuwaleta Waarabu wasiojitambua kama yeye na wewe, kuwaleta katika mjadala huu, tukakwambia rudi katika mstari wa sawa. Hawa wako katika batil kama walivyokuwa katika batil. Tofauti yenu nyinyi, hawa ni Waarabu, wewe ni Mswahili, lakini wewe na Ayman Sus na Abu Muadh al-Maghribi na wengine unaowaleta, nyote nyinyi mna matatizo kwenye jambo la dini. Kwa hiyo unatumia kitu kichafu kukisafisha kitu kichafu, kwa hiyo nyote mnajikuta mko wachafu. Rudi katika maudhu na hoja za msingi. Ni wapi salafu waliposema Allahu maujudun bila makan? Hilo ndilo Waislamu wanaolisubiria. Ama huku zunguka zunguka kwa ruka ruka huku ruka miti yote, utarudi hapa. Ni wapi salafu salih waliposema Allahu maujudun bila makan? Tutataka hoja. Si twakwambia Arrahmanu ala al-arshi istawa, aamintum man fi as-samaa an yakhsifa bikum al-ard am amintum man fi as-samaa an yursila alaykum hasiba ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-'amalu as-salihu yarfa'uhu. Na ayati ziko nyingi. Thumma stawa 'ala al-'arsh, na ayati ziko nyingi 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 zinathibitisha juu ya kuwa Allah yuko juu ya arsh. Aina Allah fi samaa. Zote hizi ni adilla qawiya zenye kuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arsh, na hoja ambazo tushakupa katika akwali za salafu salih. Njoo zichangue kwa hoja kutoka kwa salaf, na usituletee watu waliokuja baada ya salaf waliokhalifu msingi huu. Hao hawazingatiwi katika jambo la aqida ikiwa wamekhalifu msingi wa salafu salih. Sasa wana Yusufu Diwani, tunakutaka sisi uje ujibu hoja hizi, na usifanye sisikilizi, nimempuuza. Mbona hujanipuuza kwenye hili kuhusu Ayman Susu? Umekuja mbio mbio na kiherehere ukazungumza. Basi kama hivyo usipuuze na haya, yajibu, usituletee ujanja hapa. Unazungumza na watu ambao wako makini katika jambo la dini yao, na sisi tunakusudia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ibakishwe katika usawa, na watu walifahamu hilo, wala si mambo ya ushabiki. Tunakusudia kuokoa umma na janga la watu waovu na wapotevu kama Yusufu Diwani. Kwa ndugu zangu Waislamu, huyu bwana anashindwa hoja, badala yake anatumia hila na ujanja, na hilo halitomsaidia chochote mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, wala halitomsaidia lolote kwa watu. Atafedheheka na kudhalilika kama anavyojidhalilisha kila siku. Kwa hiyo na hivi vitimbi vyake alhamdulillah tumevikata. Kwa hiyo waite watu wakusaidie, na kunaona vijana wengi mtandaoni wazungumzia mambo haya, oh, sijui maimamu wanne msimamo wao ulikuwa hivyo, wengine wasema uongo tu.
Maimamu wanne msimamo wao kwenye mambo ya itikadi haya walikuwa tofauti na hawa. Imamu Abu Hanifa anasema hivi, Imamu Shafi anasema hivi, wawasingizia wanawazuoni. Imamu Shafi amesema kwenye Al-Fiqh al-Akbar, amesema katika Al-Fiqh al-Akbar. Imamu Shafi Al-Fiqh al-Akbar ameitoa wapi? Acheni uongo. Katika Fiqh al-Akbar, naye ana Fiqh al-Akbar Imamu Shafi. Kijana mmoja nilimsikia anazungumza akimsingizia Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala. Lakini kadhalika Imam Ahmad bin Hanbal amesema kwenye kitabu chake, kitabu gani? Hakijatajwa. Kitabu gani? Acheni uzushi. Imam Malik amesema si kadhaa. Imam Maliki anasema alistiwa'u alkayfu anhu ghairu ma'qulun, tena ma'qulun kwenye sehemu ya mudhaf na mudhafu ilayhi, ile mudhafu ilayhi ya irufaisha. Sio ametoa wapi mambo haya? Ha, walistiwa'u ghairu majhulu. Umetoka wapi wewe? Sasa hao vijana wa kuropoka ropoka sisi hatuna haja nao. Kisha anasema eti na istiwa ya Allah si yenye kufahamika. Hiyo istiwa ya Allah si yenye kufahamika. Basi hata Yusuf Diwani hakuzidi wewe. Lakini huyu hawa hatuna haja nao sana, isipokuwa mjue kwamba genge la vijana mtandaoni sasa hivi watafuta umaarufu kupitia mada kama hizi. Hao vibaraka wa Bwana Yusuf Diwani. Sisi kwa sababu tumekishika kichwa cha pweza hiki ndio tunakitandika kisawasawa hiki mpaka kilete hoja za wazi za kuthibitisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, je, yuko pasi na mahala au yuko juu ya arshi? Tuthibitishie Bwana Yusuf Diwani kwa hoja na barahini, wa illa inatakiwa unyamaze, husilihi wewe kuwa dai, hata kuwa mwalimu wa watoto wako. Hufai kufundisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni katika kadhabun, watu warongo wanaomsingizia Allah jalla wa ala, wanaomsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawasingizia ahlus sunnati wal jamaa, wanawasingizia salafu salih. Hufai kuwa dai wewe. Salama yako ni kunyamaza katika jambo la dini na ukafanya mambo mengine. Nasallallahu bimannihi wa karamihi ayaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.